Story vizuri sana ya kwake naijua yeye kama yeye, lakini nataka ya kwako sasa, nataka vision yako, jinsi ambavyo mlikuwa mnaenda zile back and forth, amefanya operation and then something went wrong, sijui inabidi arudi akapasuliwe tena, yani it was just crazy.
Yeah. Okay.
Kitu gani kilikuwa kinaendelea? Yani ulikuwa unazipokeaje hizo habari wewe kama rafiki, kama manager, kama dada? Ilikuwa inakufrustrate kiasi gani? And were you scared? Did you ever thought kwenye akili yako kwamba this guy he might go?
Yeah, I was terrified. Manake yani ukielezwa situation yenyewe unaambiwa kwamba yani na daktari afichi anasema ni one of the most complicated surgery ambayo atakuwa nayo. Obviously Ommy is young, alikuwa mambo ya surgery na nini alikuwa labda haelewi extension ya hiyo. Mimi nimeshapitia, I've had people, family ambao wameshaingia kwenye surgery. So nilielewa kabisa kabla hajaingia. So mwanzoni alikuwa na tatizo la koo ambaye like kwenye esophagus ilikuwa inafunga. Kwa anapata shida kula. Pata shida kula hata kunywa. Yani anaweza kukaa na glass ya juice yani masaa. Yani kila kitu ambaye akiweza kula ni vitu vya liquid. Kwa hiyo hapa hospitali wakawa wanaona yani kukaa kuna procedure wanaenda kama wanafungua esophagus kidogo, lakini nakaa after 3 weeks to a month alafu inarudi tena anapata shida. So wakati wa harusi ya Ali Kiba, Governor Joe ambaye ni rafiki yetu akaja for that. And then Ali akamwambia kwamba rafiki yangu anaumwa, walienda for breakfast. Kwa hiyo Ommy alikuwa anapata tatizo hata kunywa chai. So Ali akamwambia Ommy anaumwa na kuwa, akasema okay basi tukishamaliza harusi njoo Nairobi. Kwa akaenda Nairobi wakafanya check up, lakini hiyo mashine ambayo inatakiwa kuingia kwenye koo aweze kuipanua au kuifungua zaidi, ikawa sasa yani the smallest, yani bado inapata shida kupenetrate. Wakasema basi tuende naye South Africa. Tukaenda South Africa. Hata hospitali yenyewe yani it's a trauma hospital, yani top surgeons na nini. So kuambiwa tu kwamba tunaenda Mill Park, yani kwenye akili yangu kwamba okay, Mill Park, this is serious, yeah.
This is serious.
Wakutana with one of the best surgeons, Dr. Badisel, mwanamke mmoja akawa anasema, yeah, anakuambia kwamba okay fine, hii sawa tunaweza kuifungua ikupe way, lakini baada ya hapo utaumwa tena, itaziba, itakuwa the same thing. So itabidi tukutengenezee esophagus nyingine ambayo inaweza kufanya. Haya, process itakuwaje? It's 4 hours na nini, tunaenda through upande huu na nini, your lungs has to be proper na nini. Akaelezea, is it complicated? Yes, it is. It is very complicated. How many hours? Akasema itakuwa about 4 hours, 4 to 5. Ukipewa tena masaa ilikuwa kwamba okay fine. Haya basi tukatoka hapo, nikaa na Ommy. Seven, what do you think? He has to do it. Kwa hiyo nikamwambia bana, you'll be fine na nini. Nikaa namuelezea stories za watu ambao nimesha experience nao, wameenda kwenye surgery na vitu kama hivyo. Basi akasema okay sawa, tutaifanya. Akaa na mawazo, lakini unajua Ommy jinsi alivyo, yani ni mtu mcheshi na nini, kwa hiyo sometimes anapotezea, sometimes unaona kabisa ana wasiwasi na nini. Lakini yani he's a fighter, ana ule moyo wa kuishi. Kwa hiyo siku tunaenda kwenye surgery ndo akaingia. Complicated part ni kwamba wakati una sign, yani I was next of kin.
Yeah, I was going to ask you, yeah.
Yes, yeah, next of kin, kwa hiyo una sign papers, I approve this na nini. That was complicated for me. Kwa hiyo basi akaingia. Kwa hiyo kana msubiri pale 4 hours, daktari anatoka, we need another 2 hours, anatoka, we need another 2. Vipi huko? And then later on ndo akasema basi since ameenda like 4, 4, 5, 6, 7, 8, 8 hours, wakasema hatuwezi kumwamsha. Manake yani ilibidi tulipofika alikuwa na tatizo ya lung. Kwa ikabidi walikuwa wanaingia through the neck area. Kwa ikabidi wachanganye process, wafungue tena beneath hapa. Kwa wakasema tumemkata sana. Kwa hiyo kuamka sasa hivi atakuwa with a lot of pain, kwa hiyo tutamwamsha kesho. Ilikuwa kesho saa 6. Kwa hiyo basi karudi hotel kesho yake, niko peke yangu ya.
Uko peke yako?
Kesho yake kaenda tukafika. Basi wakasema hapana, hatuwezi kumwamsha sasa hivi.
Still ana pain. Kwa hiyo anakuwa anamwekea morphine, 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 morphine.
Ulimuona?
Yeah, namuona. Yeah. All piped up na nini.
Just to be sure kwamba he's there.
He is there and he's okay, he's breathing na nini.
Yeah.
Lakini pipe, pipe, pipe nini? Basi wakamwamsha around saa 8. Sasa Ommy kama unavyojua, yani his face na nini, kwa hiyo tangia mwanzo he was just like, huh, watagusa uso wangu na nini, yani kati itakuwa wapi? Yani hapa naomba mwache.
Yeah.
So by the time wanamwamsha, obviously una panic, maanake kwanza umefungwa all across. Akawa amevimba sana na ana pipes everywhere. Kwa akaamka, yani najua ni wasiwasi wake ni nini, yani nimeparalyze au nini. Kwa basi nikamwambia tu, oh, Ommy, Ommy unanisikia? Like, yeah, anasikia. Lakini sasa hivi yani alikuwa anisikii. Yani alikuja kunisikia 6 days later.
Wow.
Yeah, lakini I knew kwamba he was worried. Kwa hiyo nikamwambia, kwa unasikia? Yani kama nikaa nafikiria kwamba mimi nikifikiria labda nikiwa kwenye this position, labda nafikiria nimeparalyze, why am I stretched? Kwa hiyo nikaa namshika mguu na unanisikia? Ananiambia, yeah, nakusikia. Nikamshika na uso, nikamwambia unanisikia? Akaambia nakusikia. Nikamwambia this is just a pipe, itaondoka, haijakuachia scars na nini. Basi anasema, lakini he was in and out, in and out, in and out. Kwa hiyo mpaka akaja yani akawa like kweli anaanza kuelewa what's going on. Ilichukua kama 10 days. Hata siku ya tatu naambia what do you need? Kwa hiyo nampa peni na karatasi. Anakaa kama dakika 30, anaona ameandika. Kumbe ni mstari tu kapitisha hivi. Kwa hiyo bado.